Naitwa Dr. Jackson Kaluzi. Nimekuja hapa Hospitali ya Rufaa Nkinga kama mwezeshaji wa mafunzo ya uendelevu wa taasisi, mafunzo ambayo yameandaliwa na Hospitali ya Rufaa ya Nkinga kwa ajili ya wafanyakazi, hasa viongozi wakuu wa taasisi na viongozi wa idara na vitengo. Semina hii imekuja hapa kwa umuhimu wake wa pekee kwa sababu kama wafanyakazi wanahitaji kuelewa jinsi taasisi zilivyo, jinsi taasisi zinavyoongozwa, na wafahamu ya kwamba taasisi huwa inaanza, inakuwa, inaendelea, na isipofanyiwa mafunzo kama haya, taasisi inaweza ama ikafa kabisa au ikabaki pale pale bila maendeleo. Kwa hiyo umuhimu wa semina hii ni kuwajulisha na kuwafundisha wahusika, wale ambao wamehudhuria washa hii, kwamba taasisi inahitaji kuboreshwa kila wakati. Na mara nyingi tunawaza juu ya vifaa, tunawaza juu ya majengo, tunawaza juu ya wafanyakazi peke yake, tunawaza juu ya sheria, tunawaza juu ya mikataba, tunawaza juu ya sera, tunaishia pale. Lakini ukweli ni kwamba kuna mambo katika taasisi ambayo ni zaidi ya hayo, ni zaidi ya miundombinu, ni zaidi ya sera. Kuna mambo kama ya mahusiano, kuna mambo ya uongozi, kuna mambo ya maadili ambayo yasipo shughulikiwa kikamilifu ni sawa na vile kitunguu kinavyooza kuanzia ndani. Kama mambo ya ndani, tabia za watu, maadili ya watu ni mabovu, hata kama ungekuwa na vifaa bora namna gani, taasisi ile itakufa. Kwa hiyo lengo la washa hii ilikuwa kuwajulisha maeneo yote ya taasisi ya kwamba lazima yafanyiwe kazi, yaimarishwe na yawe bora ili taasisi iweze kuendelea siku zote. Kanisa letu lina taasisi nyingi sana, ina idara nyingi na taasisi nyingi. Taasisi nyingine ni karibu zimesimama, taasisi nyingine kuna hatari ya kwamba zinaweza zikafa. Nadhani uongozi wa kanisa unapaswa kufikiria washa kama hizi kwa taasisi zetu zote, ili ya kwamba mafunzo haya yafanywe kwa wafanyakazi wote, waelewe umuhimu wa maendeleo ya taasisi na jinsi ya kuendeleza hizi taasisi zao. Hapo itawasaidia wafanyakazi kwa pamoja kuelewa umuhimu wao kuwepo pale, kusikia ya kwamba taasisi ni za kwao na ya kwamba wanapaswa kuziendeleza. Kila mmoja akishika nafasi yake kwenye taasisi, taasisi zetu zitaendelea.